Lamu oye! Mumesema Mama Stella gavana mwangalie kwa macho ya huruma. Wanawake nyinyi ni wenye huruma. Wacha nisikie nduru ya Stella deputy governor incoming. Na wacha niulize, kwa nini raia mnapenda kudanganywa? Bishop akisimama kuhubiri mnainama hivi. Mkiitishwa sadaka mnainama hivi. Mkiitwa mchango kanisani mnainama. Mkisikia siasa macho kodokodo, meno nje, mnacheka mpaka mnamaliza. Mnapenda kudanganywa sana. Saa ile mnadanganywa mnacheka na mnamaliza. Lakini Rigathi wa Gachagua akisimama awaambie ukweli, mnaanza kukunyata hapo mkikasirika. Wewe Bwana Rigathi, ongea ukweli, maombi ya hawa bishop, kwa sababu mke yako ni mchungaji, ametembea hapa na tumefanyia hii siasa, tumetafutia hii serikali ya Kenya Kwanza viti. Hautatoka kama mtu ambaye ameaibishwa. Wale wanaleta impeachment motion, wewe dadangu Muthoni, nilisikia hiyo siku nyingine ni wewe ulikuwa unazurura na karatasi ukitafuta signature ya kupeleka Rigathi nyumbani. Wewe Muthama, na kuangalia wewe ni ndugu yangu, tungetaka kujua kama nyinyi ndio mnataka kuimpeach Rigathi. Mtu anataka kupiga ndugu yake mkubwa, tunapeleka nyumbani mapema, si ni kweli? Tumekubaliana hivyo Lamu? Lamu oye! Rigathi oye! WilliamRuto oye! Mtakubali mabroka ingie katikati ya Ruto na Rigathi? Walikuwa wapi tukitafuta kura? Saa hii ndio wako na mashauri mdomo mrefu. Naomba Bishop nisamee, asanteni.
Asante sana Mheshimiwa. Mheshimiwa Naibu Rais, ningependa kusema ya kwamba Mheshimiwa Naibu Rais, nakumbushwa kwamba kuna Mheshimiwa Tandaza. Mheshimiwa Tandaza, pole sana, ulikuwa umesahaulika. Karibu. Pigieni Mheshimiwa kutoka Kwale makofi anapokuja.
Asante. Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, Riggy G. Your Excellency, the Governor, Lamu County, mgeni wa heshima kwa siku ya leo ambaye ametuleta hapa, ambaye amelala pale lakini akiwakilishwa na Mama Stella ambaye tuko naye. Zangu ni rambirambi za dhati kwa yaliyotokea. Hiyo ni kazi ya Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu huwa haina makosa. Yeye ametangulia, sisi tuko nyuma yake, hatujui ni lini, na letu iliyobaki ni kumwombea mwenda zake, Mwenyezi Mungu aweze kulaza roho yake mahali pema peponi. Pengine nizungumze neno moja ambalo Senator wa Murang'a amelizungumza juu ya ugavi.